Leo katika Milele Breakfast.
Nguvu msikilizaji, inatufikisha mwendo wa saa 12 dakika 22 saa za Afrika ya Mashariki, playing right here ndani ya Home of African Hits. Mimi naitwa Alex Mwakideu,
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe, na asubuhi imeanza tu safi kabisa.
tena kwa mpigo zaidi na kuwa tamu tena sana. Kauli ya siku uko nayo?
Mimi sina kauli kabisa.
Ah, hauna kauli ya siku?
Uko nayo?
Basi wacha nikupatie, lakini hii itahusu sana wapenzi,
Wapenzi ama wana?
wapendanao, wapendanao.
Oh.
Hii inakwenda direct ndani ya nyumba ya wapendanao, direct ndani ya nyumba ya bwana na bibi, wapenzi.
Ama girlfriend na boyfriend.
Bora tu mnaishi pamoja. Hii inakwenda direct kwenu. Utanipatia tafsiri.
All right.
When a wife is totally submissive, she controls her husband unknowingly.
Wakati mwanamke anajitolea, anajitoa, huwa ako in charge pale, huwa amesimamia na kumteka yule mwanamume ambaye ni bwana wake bila kujua, bila ya yeye mwanaume kujua.
Kabisa kabisa.
Unajua, yani in short, hebu niambie kama nimeipata kwa njia sambamba.
Alafu aya, wacha nikusomee mwanzo juu mpaka chini, juu mpaka chini, unipatie full mzuka, full kipupwe.
Alright. Okay.
When a wife is totally submissive, she controls her husband unknowingly, and the husband becomes submissive unknowingly.
Alright. Na wakati huu wote hata yule bwana ukuwa ametekwa na ametekana bila kujua kuwa he is in charge.
Kabisa.
Alright. Kama unaweza kuwa yani tafsiri yangu kwa mbali,
Ndio,
wanawake wengi utapata kuwa watauliza, mbona niwe submissive?
ndio, ndio,
Mbona nijitolee sana?
ndio.
Mbona unanipata?
Mbona ninyenyekee sana, niwe mnyenyekevu katika hii ndoa?
Mbona ninyenyekee sana katika ndoa? Mbona nijikunyate?
Mbona mimi ndo niwe mnyonge? Mbona mimi mnyonge? Mbona nakuwa mnyonge?
Wacha nitoe makucha yangu pia nijulikane niko katika hii ndoa. Na wakati wowote ambao unatoa makucha, kucha za mume wako siku zote zitakuwa ndefu kuliko, zitakugwara, zitakunyanyasa, zitakufinya.
Wacha nishindane naye. Ndio.
Lakini pale unapojitolea na kunyenyekea na kuonyesha mapenzi katika ile ndoa, katika ile uhusiano, yule bwana huwa anaingia katika mienendo yako bila ye kujua.
Ndio, ndio, ndio. Unamteka tu mpaka wewe ndo unakuwa in control
Wewe ndio you are in control and he also feels he's in control unknowingly.
kabisa kabisa.
Yani yale mapenzi yamewateka, hakuna mdogo, hakuna mkubwa, watu tu wako tu katika mbawa za mapenzi, na inawachukua na inawapeleka na wanafurahi. Hallelujah!
Inanikumbusha sana ile siku tulikuwa na kivumbi hapa juzi, na mama mmoja akasema mume wake alikuwa mlevi na alikuwa anampiga, lakini yeye akaendelea kumlinda tu hivyo hivyo, akaendelea kunyenyekea hivyo hivyo, anampikia akija jioni, anamuosha mpaka anamvisha nguo mpaka anamweka kitandani analala. Ikanikumbusha kabisa, na mwishowe mzee amebadilika kabisa, mpaka yuko nyumbani amekuwa mpole, ameacha ulevi, ameacha nini, amekuwa mzee mzuri, amenyenyekea sasa,
Can you imagine, eh?
amechange kabisa.
Can you imagine? Yule mwanamke angekuwa ameamua vita is vita. Ukikuja mlevi ni kupigwa na kuwa unamuka umefura kila pahali.
Hakungekuwa na bwana
Yule mwanaume angechukua kuwa reason yake ya kwanza ya kulewa ni huyu mwanamke, na huyu mwanamke ndiye ananifanya niwe mtu mbaya.
kabisa. Na in fact angekuwa akikuja nyumbani anakuja kivita vita tu, anajua naenda war, naenda vita kabisa pale nyumbani.
Kila naenda vita.
Unajua ile unaweza kumekuja umelewa na umenyenyekea mpaka mwanamke unasema, jamani asinione, jamani asinione, asijue hata nimelewa, asijue hata nimelewa. Unaenda kuingia kwa blanket, wewe tulia, umelewa. Tulia, toa hizi manguo, oga, kula, funikwa.
Mpaka anamwambia mke wako, jamani pole baba, babe pole, nitabadilika. Yaani unajikuta tu mwenyewe unatulia. Kauli ya siku msikilizaji, when a wife is totally submissive, she controls her husband unknowingly and the husband becomes submissive unknowingly.